Vilivyo nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo mwendo ima mwendo nimeumaliza. Mwenyezi Mungu, twasema ni asanti kwa sababu ya kutukumbusha kwamba
Ya memorial service ya mwenda zake, ibada ambayo inaongozwa na kanisa la PCEA tukishirikiana na makanisa yote hapa mashinani. Kwa wakati huu nataka kumkaribisha Chairman
to make those steps, to make those marks that will take us to the destiny that we desire to be in. We pray that you bless us and you continue helping us to do good.
Kiongozi, wananchi tuendelee kuombea nchi yetu. Kiaraho alikuwa ni mtu wa amani, people to mourn you. Hivi ungependa let mourn our MP, our friend, our father. Hapa Nyandarua tunamuita Daddy wa Power. Kwa yale yote.
St. Andrews PCEA. Na sasa tumefika wakati wa eulogy. Ningependa kumkaribisha mjane Elder.
Professor Abraham Kithure Kindiki, the cabinet secretaries present, led by Rebecca Miano.
Moja, alafu mimi niseme yangu machache.
Nene mũno nĩ mũkũmona, no kahinda gaka nĩngwenda kũgweta ciana aya me haha na ithuĩ twĩna Kĩaraho nĩwe kaũndũ kanini atĩ kũgĩe na thayũ. Mũthuri ũyũ ũkomete haha ararĩ mũthuri wa thayũ ũguo nĩ mũĩ ũguo, na nĩ njũĩ nĩ angĩre like the mkokoteni hiring business, he started in that. I was loved. I have since been loved and totally spoiled by David. He held nothing back and spared no.
Hamjambo tena, andu aitu moriega, Mwathani agocwo, Ngai no mwega na hende ciothe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione Bwana Yesu asifiwe. Hawa wananiongelesha hapa kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sijui kama tunaelewana. Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi, wameniongelelea hapa, oh, sijui nini, one term, Kasongo, sijui nini. Mimi nitakuja hapa kuwajibu na vitendo. Na mimi nimesema hivi, taifa letu la Kenya, mimi nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya kwa mapenzi ya Mungu na kura zenu wakati huu, mimi nitaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, na hatuwezi kukubali wale watu ambao wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. You have no space in the Republic of Kenya. You cannot. Hamuwezi kuja kutuambia ya kwamba mimi sina vita, mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. I know what I'm doing. Na mimi urafiki mimi nimetengeneza na watu wa mlima hii sio urafiki ya siku mbili tatu ama nne. Na mimi naelewa mtu asiniletee vita yake alete kati yangu na watu wa mlima. Mimi I know how to work with the people of mlima. Na mimi nataka niseme hivi, sikizeni my friends, na kila mtu ajiheshimu na ajielewe. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. And I will go any place and I will do everything as the President of the Republic of Kenya. And I am not going to ask for permission from anybody, whoever you are. Siwezi. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nyandarua. Mimi nitahakikisha ya kwamba haki ya watu wa Nyandarua Haitabebwa na mtu yeyote. Nyandarua maendeleo yake, nafasi yake itakuwa timamu na tutaungana tukienda mbele. Niko na vijana wengi taifa la Kenya. I have many young people, vijana ambao ni viongozi wa siku za usoni wa taifa letu la Kenya. I want to encourage the young people of our nation, the young leaders in Kenya, do not be intimidated. Musitishwe na mtu yeyote ati atawafanya, atawafanya, atiwafanya. Hakuna mtu anaamua hatma ya mtu mwingine, ni Mungu Mwenyezi aliye juu, na wapigaji kura hawa ndio wataamua hatma ya kiongozi yeyote. So don't be blackmailed. Na msiabudu binadamu, muheshimu Mungu na mfanyie kazi hao wananchi. Hao wananchi ni watu werevu, watawachagua kwa ile kazi mmefanya, sio kwa fitina, sio kwa matusi, sio kwa sarakasi. Na wale wanaongea maneno mingi ni sawa tu, nitakutana na nyinyi hapa mbele na muniangalie vizuri bwana. Mimi naelewa mambo hii Kenya. Ile kitu mimi nawaambia Wakenya, mimi nawaambia Wakenya, mimi kwa mapenzi ya Mungu nikiwa kiongozi wa taifa hii nitaunganisha kwa mapenzi ya Mungu jamii zote za taifa letu la Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, na hatutapatia nafasi kiongozi yeyote kugawanya watu wa taifa letu la Kenya kwa misingi ya kabila hii na ile. We are going to stand united as the people of Kenya. Tunaelewana jameni? Nyandarua tumekubaliana. Leo ni siku ya Kiaraho, si ndio? Nimepitisha kidogo, munisamehe, nimepitisha kidogo. Kuna siku tutakuja maneno ya siasa, si ndio? Kwa sasa mimi bado niko busy, wacha nifanye kazi. Siku ya siasa ikifunguka, nyinyi kujeni na maneno kwa kiwanja, mtakutana na sisi. Nyandarua tumeelewana? Tuendelee ama tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Nione kwa mikono wakati wanasema tuendelee. Bas, maneno ndio hiyo. Watu wa Nyandarua, huyu Kiaraho alikuja kwangu akaniambia, Bwana President, hapa Nyandarua sisi tumekubaliana kama viongozi, akiwemo governor, wabunge wote, mama county na wale wengine, wakakubaliana viongozi wa hapa. Hata siku ile Kimemia alikuwa governor, mlikuwa mumekubaliana ya kwamba tuwe na university hapa Nyandarua. Ni kweli ama si kweli? Mlianza kuuliza university miaka nyingi. Mimi niliwahakikishia ya kwamba in my time as President of Kenya there will be a university in Nyandarua County. Mimi nasimama hapa leo, watu wa Nyandarua. Last year, mwaka uliopita, tuligazette Nyandarua University College. Na nataka munisikize kwa makini. Hii kiwanja hawa viongozi walikuja kuniuliza, wakaniambia, Bwana President, ili tuwe na mahali pazuri pa kujenga university, tusiende huko Oljororok mahali kuna ile technical ama college yetu ya polytechnic. Wakaniambia tuko na shamba hapa, wakaniambia tuhamishe shule. Mimi nikawapanga na milioni 10 tumehamisha shule. Mimi nimetumana tena shilingi milioni 100 iko hapa Nyandarua saa hizi nikiongea na nyinyi. Na mimi nataka nitangaze hivi, hiyo milioni 100 mimi nataka shule ya Salient, wale waliotusaidia mahali pao ndio iwe university, wachukue milioni 20, milioni 80 Mimi napanga tukuje tuanzishe university tuition block hapo. Sikizeni, vile vile tumewapatia pesa ya kwanza milioni 350 ya kuanzisha ujenzi wa university, kujenga hostels, na mimi nitakuwa hapa, msikuwe na wasiwasi. Mimi nitakuwa hapa in the next one month, nitakuwa hapa kuanzisha hiyo university, na nimewapatia watu wa Nyandarua shilingi bilioni 1 ya kuendesha university ya Nyandarua. Yes. Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania biũ kabisa. Tuendelee na maendeleo ama mnataka tupige siasa? Maendeleo ama matusi? Maendeleo ama siasa? Hawa viongozi walikuja wakaniuliza wakiongozwa na gavana wetu hapa Bwana Badilisha. Wakaniambia, Bwana President, hapa Nyandarua hospitali yetu iko chini. Na ni kweli hospitali ya level 4 iko chini. Na Bwana Kimemia hapo alikuwa ameanzisha ile hospitali ya JM. Wakaniambia hiyo hospitali hatuwezi kuwa na pesa ya kukamilisha, inahitaji milioni 800. Mimi nikatoa pesa ya serikali milioni 800. Saa hizi hospitali hiyo inaendelea. Mwezi wa 10 mimi nakuja ku hand over hospitali ya level 5 ya watu wa hapa Nyandarua. Pia viongozi wa hapa walikuja wakaniuliza ya kwamba vile tunaona unajenga stadium Kenya mzima, hata watu wa Nyandarua wengi ni watu wa bidii, ni watu wa wanariadha wa kimataifa. Wakaniambia nijenge vile tumejenga kwingine, tujenge pia stadium hapa kwenu Nyandarua. Sikizeni watu wa Nyandarua, nikiongea na nyinyi saa hizi contractor yuko pale. Kabla ya Disemba hiyo stadium yenu itakuwa tayari, mnaweza kufanyia mambo pale. Nyandarua hoye! Tuendelee ama tuendelee? Niendelee na kufanya kazi? Mimi wakati niliomba kura zenu, niliwaambia nitapanga mambo ya kilimo. Leo taifa letu la Kenya, ile fertilizer ilikuwa 7,000 ni 2,500. Kweli ama si kweli? Leo ile wakora wote wa kahawa niliwafukuza, and their political agents niliwafukuza wote. Leo kahawa ilikuwa inauzwa 50 bob, saa hizi inauzwa 120, 130, 140, 150. Kweli ama si kweli? Yes. Hiyo ndio ukweli. Niliwaambia ndugu zangu wa Kenya ya kwamba mimi nitahakikisha ya kwamba wale wananchi wanahangaika na bills ya hospitali, tutatengeneza afya iwe ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri. Na leo hapa Nyandarua watu 345,000 wamejisajili ndani ya SHA. Kenya mzima watu milioni 30.3 wamejisajili ndani ya SHA. In the last 1.5 years here in Nyandarua, ile pesa tumelipa ya watu walioenda hospitali ni 1.24 billion shillings in Nyandarua County alone. No other administration has paid that kind of money for mambo ya matibabu katika Nyandarua County. Ni kweli mwaka wa 2022 tulijaribu kama UDA kushindana na huyu Kiaraho, lakini huyu Kiaraho alitushinda kwa sababu ya kazi aliyokuwa amefanyia watu wa Ol Kalou. And it reminds us today ya kwamba hawa wananchi Wanatambua kazi sio makelele, sio vita, sio matusi, sio sarakasi. Na ndio sababu hiyo we are celebrating a leader today. And the people of this Ol Kalou constituency stood with Kiaraho because of his performance, what he did for the people of Ol Kalou. And every leader will be judged as such. Watu wa Ol Kalou, mimi katika kushirikiana na ndugu yetu Bwana Kiaraho, kwanza alinisukuma sana wakati nilikuwa naibu wa rais chini ya Rais Uhuru Kenyatta. Na nakumbuka tukisimama hapa kwa junction. Wakati huo hii barabara ya kutoka hapa Captain kwenda Ndemi haikuwa ya lami, ilikuwa ya vumbi. Na Kiaraho kwa imani akasema one day hii barabara itakuwa ya lami. And he has not stopped. Alitusukuma tukatengeneza hiyo barabara, imepita Ndemi, imepita Wanjohi, na saa hizi tumeanzia kule Ndonyonjeru ikisonga. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa, mbali na mambo hiyo ingine yote, hiyo barabara tutawakamilishia. Aliniuliza vile vile hii barabara ya kutoka kwa Mumbi kwenda Pasenga kwenda mpaka Boiman, wakiwa na huyu ndugu yangu kijana huyu Bwana Mushira. Hiyo barabara vile vile mimi nawahakikishia watu wa hapa Ol Kalou, hata kama ndugu yetu Mheshimiwa Kiaraho ametutangulia, hiyo barabara mimi nitahakikisha ya kwamba tumekamilisha. Nimepatiwa orodha mrefu ya zile barabara mimi nimezungumzia, na ni kweli hizo barabara zote mmetajiwa hapa ni mimi nilisema, sio mtu mwingine, ni mimi. Na mimi niko na akili ya kujua vile nitafanya hiyo barabara mpaka ikifika mwaka ujao mimi nitakuja kufanya mtihani, na hiyo mtihani mimi nitapita. Mimi nataka niwaulize, si kila kiongozi alisema ile atafanya? Ama si kila kiongozi alisema ile atafanya? Si MCA alisema yake? Si mbunge alisema yake? Si gavana alisema yake? Si senator alisema yake? Si mimi nilisema yangu? Sasa kila mtu, wewe panga kazi yako ile uliahidi wananchi. Yes. Mimi ninajua vile nitatimiza yangu, wewe pambana na yako. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyandarua. Mimi nimesema kila kiongozi atapimwa na kazi yake. Kama wewe ni mtu ya kupiga nduru na kelele na kuzunguka, oh sijui nini sarakasi, hawa wananchi si wajinga vile mnawaona. Wanajua ya kwamba huyu anafanya kazi, huyu ni wa matusi, huyu ni wa makelele, huyu hana mbele wala nyuma. Na hawa wananchi watatupanga. Ama namna gani, ndugu zangu watu wa Nyandarua? Na mimi nawashukuru sana kwa kunipatia heshima ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Na ile tulikubaliana na nyinyi, si namna hiyo? Kuna barabara tulikubaliana na nyinyi. Mimi nataka niwahakikishie, wacha ile imesemwa hapa, kuna ingine hata nimeongeza. Yes, kwa sababu ninajua how to do it. Mnanielewa jameni? Unajua hapa nilienda wakati mmoja hapa Ilpolosat hapa, nikapitia pale kuna mahali inaitwa kwa Wanjiku na kuna mahali inaitwa kwa Milka, si namna hiyo? Hiyo sehemu yote Barabara yenu mimi nakuja nayo. Relax. Mimi nilisema na nitakuja nayo. Nilikuja hapa mara ya mwisho, nilikuwa hapa Nyandarua. Nyinyi muliniuliza, hasa kuna watu waliniwekea kibao kubwa sana, wakaniambia wanataka ile barabara ambayo mlisema kwa haraka Ruanyambo mpaka Kinamba. Si muliniwekea kibao hapo? Sasa mambo yenu iko sawa, mimi nimepata pesa ya kuja kutengeneza barabara yenu, na mimi nakuja hapa kufanya hiyo barabara. Nyandarua hoye! Ol Kalou hoye! Mimi niko njiani nakuja kufanya hiyo barabara yenu. Mimi nilimjua huyu David Kiaraho wakati alichaguliwa kama mbunge wa sehemu hii. And I can bear witness that David Kiaraho was a focused, forthright, committed, hard-working leader. Huyu Kiaraho alinialika hapa Ol Kalou mara nyingi, na kila wakati alinialika hapa ilikuwa ni mambo ya maendeleo ya watu wa Ol Kalou na mambo ya maendeleo ya watu wa Nyandarua. Na ndio mimi nimefurahi leo kufika hapa, hata ingawaje ni kwa huzuni, ili tumpatie heshima huyu kiongozi kwa sababu ya utendakazi wake, kwa sababu ya kujitolea kwake, kwa sababu ya mchango wake kwa maendeleo ya Ol Kalou na taifa letu la Kenya. Mimi naambia familia, the wife and the children, you had an outstanding father and husband. And today we celebrate the life and times of this great leader in a very special way, and thank God for his life and for the contribution he has made in the development of our nation and especially in the service of the people of Ol Kalou. Mama Jackie Kiaraho, nataka niseme asante sana kwa kusimama imara nyuma ya ndugu yetu Mheshimiwa Kiaraho. You are a great pillar. You are a great support. I say this without fear of any contradiction. Mama Kiaraho, nimetembea hii mara nikikuja hapa Ol Kalou, nikikuja Nyandarua, huyu mama amesimama na Kiaraho throughout his political journey. And I can attest that she is a great leader in her own right because she stood with my friend Bwana Kiaraho. You have given the best send-off to your husband. Many men here wish that their wives, when a time like this comes, would speak about them the way you have spoken about our friend David. Thank you very much for honoring your husband. Thank you very much for honoring your children. And I want to assure you that we will support you. We will support the people of Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou, hata kama ndugu yetu ameondoka, mimi nataka niwahakikishie tutakuwa na nyinyi, tutahakikisha ile ya watu wa Kiaraho tulikubaliana na mheshimiwa, ile ya watu wa Ol Kalou tulikubaliana na Mheshimiwa Kiaraho haitawachwa nyuma, tutasonga mbele pamoja na nyinyi. Mimi nasema shukurani sana watu wa Nyandarua, na wajali na wapenda. Mwathani amurathime. Mungu awabariki. Thank you very much and God bless you.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, familia ya Mheshimiwa Kiaraho led by Mama Jackie and family, na wananchi wote wa Ol Kalou na Nyandarua, hamjambo. God is good And all the time. Yangu ni kusema pole, kuleta pole zangu na za kaunti ya Nakuru, which is a neighboring county hapa Nyandarua. Mheshimiwa Kiaraho was also a friend. Tulikutana nikiwa senator akiwa bunge upande wa National Assembly, and he's a man that I really admired. And even from the eulogy, you can tell he took care of his family and he took care of his constituents, and he also loved God. So he was such a good example. Na nikimalizia pia, wacha nishukuru His Excellency the President kwa sababu ya hii barabara that we share, the Rironi Mau Summit Road, yenye itatumiwa na watu wa Nyandarua pia. Asanti and God bless you. Asanteni sana. Thank you.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, all protocols observed, my sister Jackie Kiaraho and family, na wananchi watukufu wa Ol Kalou, hamjambo. Tumekuja hapa kuomboleza ndugu yetu Mheshimiwa Kiaraho ambaye mimi mwenyewe nilikuwa na yeye mbunge kwa miaka 10 na alikuwa rafiki yangu sana, na nimewahi kuja hapa Ol Kalou mara mingi tukishirikiana mambo ya development. May his soul rest in peace. Thank you.
Huyu Kiaraho ni ndugu yetu ambaye alikuwa mtu wa bidii na mtu ambaye ni mstaarabu. The Honorable David Kiaraho was a dignified man, and I want to pray that where he is, he rests in eternity. And I want to urge all of us who are mourning him, the same way he was a man of dignity in life, we must treat him with dignity in death. The second issue, Your Excellency and fellow mourners, is just to encourage that we, going forward as a community, as a nation, we learn how to respect families, communities, and I want to request that we put down political temperatures to allow mourning, because we have a lot of opportunities to do politics outside the church and outside the events like this one when we want really to support Mrs. Kiaraho, the children, the people of Ol Kalou.
Nataka kushukuru sana siku ya leo wale wamezungumza, wanajua Mheshimiwa Kiaraho kwa njia tofauti. Mimi nikiwa hapa naongea kama gavana, kama neighbor wa mheshimiwa na kama yule ambayo tulisoma shule moja. Na wakati tulikuja tukamaliza shule, akaenda upande wake na mimi upande mwingine. Baadaye tuliona hapa Ol Kalou kuna shida na tukawa na nia ya uongozi. Na kusema ukweli, mheshimiwa alikuwa anapenda hapa nyumbani. Nakumbuka nilipomwalika siku moja ili tutengeneze shule yetu ya Munyeki Primary School, yeye alikuja tukasaidiana, na baadaye nikamwambia mheshimiwa ya kwamba mimi niko na haja ya kutafuta kiti cha Member of Parliament cha Ol Kalou. Na wacha nikwambie nyinyi hamjui mheshimiwa. Mheshimiwa huyu ni mtu mzuri, lakini ukichezea yeye anaweza pia kukupiga chenga. Kama kuna mtu mmoja alipigwa chenga na mheshimiwa ni mimi, na nikakubali na nikasema yeye ndio mbunge wangu. Na niseme kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, alipochukua kiti ya ubunge 2013, 2017 nikasimama gavana na yeye akanisupport ingawa sikufaulu. 2022 nikasimama gavana na yeye akanisupport na nikafaulu. Na kwa hivyo niko hapa kusema ndugu yangu, tulisema hatutazozana, tutakuwa marafiki na tumefanya mambo mengi ya maendeleo. Nisame tu mambo matatu nikikaa chini. Jambo la kwanza, mheshimiwa kuna barabara amewacha Your Excellency. Akasema sisi viongozi ambao tumebaki tukiongozwa na wewe Your Excellency our President, kwa sababu wewe ndio uko kwa kiti wakati huu. Barabara ya Ithagani kule Ngorika, barabara ya Tumaini, barabara hii inatoka hapa Mombi kwenda Siranga mpaka Boiman, barabara ya kutoka Shemba kwenda ng'ambo ile. Tutakuletea hiyo uone, Your Excellency, ili utusaidie ndio matakwa ya mheshimiwa ikumbukwe siku zote.